Tumezungumza vitu vingi sana, lakini mimi binafsi nitaka nifahamu pia, huenda kuna kitu chochote ambacho unajutia toka uanze kufanya sanaa.
Kitu ambacho nachojutia mimi kimoja tu kwamba mwishoni mwishoni mwa form 4 nilikuwa nimeingia sasa sanaa ile kabisa kwenda kufuatilia sanaa, kwenda kukaa sehemu ile na kipindi hiko ndo nilikuwa namaliza maliza, ikashindwa kuperform vizuri kule shule. Umeona, na hii kwa sababu kwamba ilikuwa nyumbani wale wengine familia yangu walikuwa wanaona kama mimi labda shule naenda kwa kutega na kuwa nacheza tu, kumbe mimi natafuta huko sanaa. Umeona? Kwa hiyo ikabidi hata ile kutokana na mazingira kama yale nikaona bora hata ni shule yenyewe nifanye tu nione tu kama kwangu ngumu kwa sababu ya masakamo ya hela ya ada.
Okay.
Naona nami namaliza ada pale watu wanakula hela mboga ya majani, kumbe mimi nakosa wale kula nyama kwa sababu ya mimi. Wao ni waache watu wale nyama tu. Nikapunguza mapenzi na shule.
Okay.
Kwa adili sana kwenye sanaa. Ndio hapo napo.
Okay, sawa. Labda tumeona sasa hivi umekuwa ukifanya masuala pia ya music ambako tumeweza kuona umeshiriki. Kuna nyimbo ya mtoto wako ambayo watu tunafika tukanisikizisha bwana kijana wangu, lakini pia umekuwa ukimtembeza katika sehemu tofauti tofauti kumsogeza karibu na vyombo vya habari. Labda wewe ulivyoona ni ulimwelekeza mwanao kwamba katika maisha masuala ya sanaa iko hivi na hivi na hivi, na kitu gani ambacho mara ya kwanza alikwambia kwamba anataka kufanya muziki ulimshauri?
Wengi niliokaa nao mimi nikafanya nao kazi, wengine pengine hawafahamiki na wanaofahamika. Wengi walipita wakatoka kama hivyo.
Okay.
Labda nikupe mfano. Yule Andrew Kibosho anayekuwa anapiga twanga drum yule Kibosho.
Ndio.
Yule Kibosho mimi nimekaa naye pale Kigogo pale nyumbani kwangu, nimemlea mimi yule pale. Nikienda kwenye show, kwenye za harusi, mimi MC namuita kucheza show dance.
Okay.
Yule Kibosho unavyomwona vile. Na wakati yuko pale nyumbani alikuwa na tabia kuchukua makopo, anapiga piga makopo, anapiga. Mimi namshangaa.
Vipi?
Vipi? Na mimi nimejifunza mengi sana na kujua wapi the best, namjua msanii the best. Yule anachukua makopo, anapiga piga makopo popo, mimi namwangalia tu, namwangalia, namuacha. Najua sehemu naye huwezi kujua anatafakari nini, lakini nilikuwa na upeo wa kumvumilia mtu. Jioni tunaingia zetu kwenye show, tunaingia kama kwenye bar fulani show, tunatoka pale tunaenda kwenye harusi labda MC, namuita show, anapata hela zake, anaishi. Nimekaa naye karibu ni miaka 2 nyumbani kwangu.
Okay.
Hapo akapotea. Ndio namsikia yuko Twanga anapiga drums. Nilikuwa namuona anapiga makopo pale nyumbani.
No.
Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo najua mtoto anapotafuta kitu fulani jinsi gani umtagi vipi, mimi nafahamu. Wewe msupport, simsupport kimasiara, msupport kweli kweli. Sasa mimi nimesupport kama huyu Kingwendu. Nimemkuta mimi tu sehemu kwenye interview ya Klaus Kilimanjaro Hotel. Bwana ndugu yangu njoo bwana Kigogo pale tupeane plani na nini, njoo tuishi. Kwa hiyo nikamchukua nikampeleka Kaole. Si huyu Kingwendu.
Okay. Kwa Kingwendu ulipeka Kaole wewe?
Mimi umeelewa?
Okay.
Chiki Mchoma nimempeleka mimi Kaole.
Kaole.
Huyu Chiki Mchoma unamjua wewe. Tea alikuwa msanii wa kundi langu mimi la Hekima pale Kigogo. Nimemchukua mimi pale nikampeleka Kaole. Umeona? Dr. Manyaunyau alikuwa anaitwa Jongo huyo.
Yeah.
Nimemchukua mimi nimempeleka Kaole.
See?
Umeelewa? Kwa hiyo mimi najua kwamba hata huyu mimi naangalia uwezo wangu kuangalia huyu kichwa huyu. Ngoja nimkamate hivi nampeleka atakwenda kweli. Na sijawahi kukosea. Kwa hata kwa mwanangu pia naye ni msapoti.
Okay, sawa. Kwa hiyo kuna funzo hapa la wazazi wakitaka kuwasupport watoto wao wasiwabanie kama wana kipaji.
Usimbanie, unamwacha mule mule. Sababu unajua maisha sasa hivi yako tofauti sana. Watoto wengi sana mimi nimekuwa nimewaona hata ambao mimi sikupitisha kwa picha mimi, lakini walianza mdogo mdogo.
Kama itoto party toto party tiririri to ya ITV yule Simbasha yule.
Eh.
Sasa hivi anaimba nyimbo, anaimba kama mtafiki Mkongo.
Eh.
Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba anapoanza anakuwaje na baadaye anakuja ananogaje. Usijibu, usipende kumchukulia tu kashakuwa mtamu pale. Wewe mvumilie anapoanzia kule na kuanzia mpaka anakuja kubadilika. Lakini hata ukimwambia Mbasha ndio alikuwa anaimba toto party toto party, hawezi kuyasema ndio huyo. Alikuwa anaimba ITV miaka ile.
Hawezi kujua.
Anacheza toto party toto party to, leo anaimba na pakina Papi Kocha nyimbo ile pale upepo nini?
Mm. Mm.
Upepo sijui nini nini. Nyimbo kali anaimba utafikiri Christian Bella zaidi zaidi.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kwa yule ambaye yuko tayari kupambana, kinawezekana.
Mm. Okay. Mm. Okay. Sawa, mimi kabla ya kwenda mbele kuna swali pia nitaka niongezee hapo. Ukiambiwa utaje listi ya wasanii wako watano pendwa kabisa kwa Bongo Movie, unaweza ukawataja mzee?
Kwa Bongo Movie
Eh.
yuko Beni, yuko Tito, yuko Kevin, yuko Swebe,
Mm.
yuko maki wako wengi, yuko kuna hapa labda nimtaje the best kidogo hapa.
Mm.
Hata Beni Kinyaia.
Niko vizuri. Yule mtangazaji.
Kwa vizuri sana.
Mm. Sawa, tulikuwa tunazungumzia maigizo. Vipi kwa wale vijana ambao wana ndoto mtaani na umesema umefanikisha kuwapitisha watu wengi sana ambao sasa hivi wana majina makubwa wanaendelea na maisha yao. Kuna vijana ambao wako mtaani wana vipaji na wewe mwenyewe pia ni shahidi. Ushafikiria namna yoyote ya kuwafikia wale vijana kupata nafasi au wakija kwako kuna kitu chochote ambacho unawaambia?
Mimi kama kuna uwezekano
Mm.
upatikane akademi ya sanaa.
Mm.
Najua sasa hivi sanaa jinsi ilivyo haina classic.
Mm.
Leo nasari anakutana university wanacheza pamoja.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine kama unawaumiza ubongo.
Mm. Overdose.
Yatakiwa classic zinajulikana, kuwe na classic muda huyo mpaka mwaka fulani umepita, kama ilivyokuwa shule, umepita mwaka darasa la pili, umepita mwaka darasa, umeelewa?
Mm.
Lakini sisi sanaa yetu haiko hivyo sasa hivi. Wako watu wengi sana huko mtaani wanafanya hizo kazi, wanaweza vizuri, lakini hawajajengeka kile kisanaa kujua kwamba sanaa inakuwaje.
Mm.
Sababu sanaa ndani ina mambo mengi sana.
Ndio.
Na ndio maana wengine wanakuta anaweza kawa star alafu akaporomoka mazima.
Mm.
Kashinda hivyo vitu vidogo vidogo hivyo. Kuna tabia mule, kuna maisha fulani. Na wewe kama pengine bahati mbaya familia yako ilikuwa duni ukupata elimu, inatakiwa uishi vipi?
Mm.
Ufanye vipi? Kwa sababu haitatokea siku ukaitwa labda ukawa diwani.
Sawa sawa.
Au sio bwana, wewe utakuwa huko huko.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima wewe utafute jinsi gani niishi kutokana na kacha yangu ilivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna namna nyingi sana
Mm.
za kuweza mtu kufanya hivi na nini. Lakini sasa mimi binafsi vijana sasa hivi kwanza nikiwaona wakiperform pale, najua huyu msanii pale, najua msanii. Sasa nitampeleka wapi? Sina hiyo
Yeah.
nani chuo fulani ama kama yule kama fulani hivi ya kuwaweka wale kwa train yani.
Vizuri. Mm. Bwana, sawa. Mimi kingine ambacho nilikuwa nataka nikifahamu, tumeona sasa hivi mzee umekuwa na mapenzi wazi wazi ya muziki. Na juzi mara baada ya Watanzania wasanii kukosa kuingia katika nominees tu za Grammy, ulitoa neno bwana kwamba kuna baadhi ya wasanii wameshindwa, kwa hiyo kazi wakuachie wewe. Umejipanga vizuri?
Mimi niko vizuri, niko vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu ninaamini kwamba masuala kama haya ukipambana yanawezekana.
Mm.
Ukipambana yanawezekana. Ni mradi tu uwe na ujumbe mzuri na nini.
Mm.
Mbona nacheza nyimbo ambazo zingine hata zinaimbwa lugha hatuzijui, lakini tunazipenda.
Kabisa.
Ni format yako ikiwa nzuri, mtiririko wako wa muziki wako, watu watapenda tu.
Mm. Ndio.
Mtu mwingine anapiga nyimbo, anaimba kama bubu, lakini watu wanasikiliza tu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ukipambana inawezekana.
Mm.
Yuko mlemavu anapiga gita kwa miguu.
Wewe unashindwa nini? Kwa hiyo ukipambana inawezekana.
Labda wanafeli wapi? Wasanii wanafeli wapi?
Mimi nafikiri kila mmoja anaimba kwa kumgeza mwenzie.
Okay.
Kwa hiyo wote wanakuwa wako pale pale.
Hamna mwenye.
Hawajui mwisho wa siku itabidi tunawasikiza tunawachoka. Badilikeni.
Wasanii.
Imbeni hivi, imbeni hivi, imbeni hivi, imbeni hivi. Au sio bwana, wewe unaimba design moja sana.
Ujuaji wasanii.
Ujuaji mwingi sana. Wako hivyo.
Tatizo sana.
Hilo ndio tatizo lao kubwa yani.
Kuna mtu bwana, kuna mdau alinifuata akaniambia, bwana leo unaenda kwa Bambo, hebu jaribu kumuuliza Bambo na Mondi wana ugomvi wowote?
Mimi ugomvi na yule bwana sina. Sina ugomvi kabisa. Mimi ni sehemu moja ya maisha, ila ni mtu tu wa kukwazika. Napokwazika na kwa muwazi. Lakini kwa nini uwe na ugomvi na binadamu mwenzangu?
Huenda yale maoni wanahisi kama ni una ugomvi naye labda, lakini unatoaga maoni yako tu.
Hayo ni maoni tu kama maoni. Kwani mpaka leo asi anapambana na watu, kwani ni mimi nimo? Mimi simo. Lakini inapotokea vitu kama hivyo, mimi kama na mtu ananikwaza, huwa nakuwa muwazi, siogopi yani. Siogopi kabisa hata kama akiwa na mabaunsa na nini.
Ile kauli mzee inaonekana ilikukata sana kwamba hakuna mbwa yote wa kunifikia, manake ile
Sasa hiyo mimi hii inaweza kanikamata kama binadamu. Kwa sababu mimi pia anapofanywa mtu mwingine kitu fulani, lazima masikio yangu ya sensi yana sensi tofauti.
inakuwaje?
Umeelewa? Kwa nini mtu kama atukane alafu bado yupo kwenye msafara na rais?
Maisha yanabadilika.
Au BASATA wamesikia matusi hawajasikia, tukitukana sisi itakuwaje? Umeelewa? Hiyo kidogo inanisikia kama mimi mwanadamu, lakini zaidi zaidi anaoimba nao upande wao wao wanaimba nao watoto wenzie.
Sawa sawa. Nadhani ni mshabiki mkubwa sana wa Harmonize mzee.
Mimi Harmonize hizo zaidi, mimi zaidi zaidi kwa Alikiba.
Ni Alikiba. Lakini wengi wanakuona sana unadili sana challenge za Harmonize.
Huwa sinaga miiko mimi na mtu. Sinaga miiko kabisa. Mimi niko nomo yani. Lakini wapi na bezi zaidi naona fulani na bezi. Lazima niwe mkweli.
Okay. Alikiba ni msanii wako pendwa kabisa.
Sana kwa sababu yule mtu bwana nimeanza kusikia mambo yake muda mrefu katika wengine hao. Nani elewe? Toka ile aliyoimba nani kulanda ile bibi na kulanda alimba na nani ile?
Ile nakulanda.
Baby unanianda sijui unanianda sijui nini kavua shati nini?
Ile na mimi alimba na nani na Kinudari ni watu wanakupenda.
Dolini. Kindalini. Ile anakutenda nani ile? Afu na nyimbo yake moja alikuwa mdogo alimba na Kikwete kumsifia sijui Kikwete si kitu kama hiko. Alikuwa mapema alimba sijui nyimbo kusifia serikali sijui nini. Muda kina Makimuga ndio zilikuja kuja sasa.
Kina Makmuga.
Hiyo yuko vizuri sana. Kama ile nyimbo yake moja ile ebi wai wai wa sijui nini nini aliki beni wa wa wa. Sasa ile ile nyimbo naipenda sana ile.
Ya for sure naipata inakuja. Ile wasalimie Kigoma.
Sasa hizo zimekuja kuja.
Sasa zamani, sasa hivi.
Mimi nataka zile ze baby wa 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 ile. Hau ile nyimbo moja aliyoimba na nani ile? Nipiga magoti alimba na Mr. Blue.
Mr. Blue.
Nipiga magoti sijui nini. Napiga magoti sijui na wewe ukanilika.
Mboga saba umeniteka.
Nakupenda sana.
Wala no sana. Ukikutana na Alikiba, ushakutana na Alikiba lakini.
Mimi Alikiba tuko fresh sana, mabest clown pale. Hana shida.
Na unamwambia kabisa kwamba bwana mimi ni shabiki yako.
Kabisa. Kabisa. Na ukija kwenye mambo ya mpira huko tena, japokuwa najua yuko Yanga lakini anaimba nyimbo nzuri za kwetu, basi huyu wa kwetu tu.
Hamna namna. Ni msanii ambaye hana makuu.
Hana makuu, hana makuu.
Ana respect.
Shaka respect sana, tushapiga picha mimi na yeye, nilienda na kitabu changu pale, akanitangazia kitabu changu.
Ese?
Safi, niko naye kwenye ukiangalia kwenye nani zangu, niko naye pale tunapiga story. Lakini hao wanaojificha ficha waoga tu.
Mabamsa.
Wasanii wa skendo. Au wasanii wa skendo hawana issue. Yeah.
Wasanii wajifunze pia kwa Alikiba sasa hivi.
Wajifunze kwa Alikiba, yani hana makuu yani.
Hana baya.
Hana baya. Wengine wanajiuza sana. Lakini kibaya cha jitembeza, kizuri kinajiuza. Wengine wanajitembeza.
Okay. Sawa bwana.
Ndio.
Lakini bwana, kwa wewe legend kidogo, kwa watoto wa kike kumekuwa kuna changamoto. Nilikuwa nifanya interview na mmoja wa wasanii wa kike, wanasema kwamba baadhi ya maproducer wengi katika masuala ya sanaa walikuwa sasa hivi wanapenda sana hizi issue za rushwa za ngono. Wewe kwa upande wako pia usha experience hiyo kitu, na kama kipo huenda kuna kipi labda cha kushauri?
Unajua kiukweli unapokuwa mkusanyiko kati ya mwanamke na mwanaume, hiko kitu lazima kitokee. Tena cha ajabu, unaweza ukaenda ukaja ukamkuta mtu anayeleta habari hizo, mtu ambaye hata wewe mzanii, lakini ni sehemu ya maisha.
Okay.
Wewe si una akili?
Yeah.
Kwani wewe usinamlipa hela?
Yeah.
Ukimwambia sitaki hela hii nakupa hela yako na ulipa, kwani atakung'ang'aniza?
Hamna.
Ipo hiyo, labda hao wanataka waingie katika staili fulani za mserereko, ndio nakuta pale nakutana na mambo kama hayo.
Okay.
Si umeenda una hela pale, lazima utasema hivyo.
Huna hela yani.
Kwani wewe atakutengenezea nyimbo bure, vyombo vile kapata bure?
Yeah, kuokota vile.
Wewe mwenyewe uliona mamisi walivyokuwa mamisi kipindi kile, mamisi ili anakuwa misi, hujua ana bahasha mkubwa pale. Umeelewa?
Ndio.
Ndio maisha yalivyo, nipe nikupe sometime. Kwa hiyo wewe unaangalia unaenda vipi pale. Ili uepuke haya mambo mengine, nenda kamili. Nenda na hela yako. Mbona memba kina Jide wa miaka yote tujisikia mambo kama hayo.
Ni muda mrefu.
Akina Sister P sijui. Akina Leisi. Leisi anakuja kutembea na wasanii wenzie, sio producer.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Au hata kama umempa simeachana tu. Kwani utakuwa na makelele mengine? Wewe usimetengenezewa. Kwa ni wewe sasa unaangalia nifanye vipi? Umeona? Unaweza ukatongoza na producer, ukamnyima producer, ukaenda kutembea na mtu anayepokea hela pale mlangoni ambaye sio yeye.
Keshia.
Kwa hiyo wewe unaita matatizo wewe mwenyewe.
Nipe nikupe.
Kwa hiyo vingine vitu unategemea wewe mwenyewe, kama hutaki mazingira fulani unajiepusha nayo, unaenda na hela keshi. Hamna mtu atakayekugusa. Yeye anataka hela pale.
Sasa ukileta masuala ya huruma pale unaikuwa shida hiyo.
Na inakuwa shida, inakuwa shida wewe.